Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Haleluya Alex, ni mshirika wa mahali hapa. Nimelimbikiza shuhuda nyingi lakini nitakatiza katiza.
Nataka tatu tu.
Amina.
Twende.
Ya kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kuniondolea roho ya mauti. Roho ya mauti imekaa kwangu au kwa familia yangu kwa muda. Lakini kwa sababu baba amesema niseme matatu, acha niseme hayo matatu kwa upande wangu, alafu mengine nitazungumza siku nyingine. Mimi nakumbuka kipindi cha nyuma tulienda Morogoro kwenye mkutano kule kwa mchungaji Maeda. Ule mkutano kwa kweli sikuwa na kibali cha kwenda. Ndani yangu binafsi sikuwa na kibali kabisa, lakini ni kama nililazimisha tu kwenda. Na kilichothibitisha kwamba nililazimisha, baada ya kufika kule katika mkutano huo, kila tulipokuwa tukifika uwanjani, mimi nilikuwa napata mashambulizi ya kuumwa kichwa. Kichwa kinaniuma mwanzo mpaka mwisho. Sasa mimi nikawa nachukulia kwamba ni jua, kulikuwa na jua kali sana. Na waliokuwepo mnakumbuka tulikuwa tunatumia sana miamvuli. Kwa mimi akili yangu nikawa najua ni jua kali. Kwa hiyo tukirudi kule kanisani lazima nimeze dawa. Hivyo mpaka tukarudi. Sasa tulivyorudi siku hiyo nikawa nimevimba miguu. Nikachukulia kawaida nikisafiri na vimba miguu. Lakini baada ya kufika nyumbani ile hali iliendelea. Nikawa na maumivu ya mwili, maumivu ya miguu kuanzia kwenye magoti kwenda chini. Kiasi kwamba nilikuwa miguu inakufa ganzi, alafu napata baridi sana. Navaa suruali, navaa soksi, lakini nikiwa niko pale nyumbani nachukua na blanketi, lakini bado nasikia baridi. Mwisho siku moja nikawa tunafunga madirisha pale kanisani, nikamfuata mchungaji Laki alipokuwa amekaa, nikamweleza. Kabla hata sijamueleza akaniuliza unaendeleaje? Nikamwambia siko vizuri. Akasema ndio, nimeshakuona kwa muda hauko sawa. Je, safari ya Morogoro ulipata kibali? Nikamwambia hapana, sikupata kibali. Kwa hiyo akanipa maelekezo ya kufanya, na baada ya kufanya yale maelekezo, siku moja ibada ya Jumapili baba akawa na omba, baada ya mahubiri akawa naomba mbia watu mmoja mmoja kwenye viti. Basi akaniambia ulipoondoka kwenda Morogoro, maadui walipata nafasi juu ya anga lako, na wale maadui wala sio wa mbali, ni wa karibu na wewe. Kwa hiyo wakawa wamekuweka kati wewe na mume wako, lakini sana sana lengo ni wewe, kwa sababu wanatafuta mauti kwako, kwa sababu wanasema unajidaidai. Sasa nikasema mimi ninachojidai nacho ni nini?
Sasa tukaomba hiyo hali ilisha.
Hiyo hali kweli ukaniombea, ukaniambia utaniombea siku tatu mfululizo. Baba aliniombea kila siku, zile siku tatu zikaisha. Ile siku ya tatu alivyokuwa ananiombea akawa anakemea roho ya konokono, kwamba lile jumba la konokono liliondoka, lakini kukawa kumebaki ile njia. Kwa hiyo ile njia ndio maana kila alivyokuwa akiomba tatizo moja linaondoka na lingine linakuwa halijaondoka. Maana siku hiyo usiku kwanza nilipata joto kali kiasi kwamba niliamka nikaenda hospitali, lakini joto lilikuwa 36. Hata baba wakati ananiombea alivyonigusa tu akasema mbona una joto kali? Nikamwambia lakini hospitali niko sawa. Kwa hiyo kuanzia hapo nilikuwa mzima, ile miguu ilianza kuisha kwa sababu nilikuwa siwezi hata kupanda ngazi, nilikuwa napanda kwa shida sana.
Mpe Yesu makofi. Ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wangu wa pili ni siku tuliohamia hapa. Nakumbuka wakati tunahamia hapa mimi sikuwepo. Lakini mimi kwa ibada ya kwanza nilipohamia hapa nilipata uponyaji. Nilikuwa na tatizo la kuwashwa na koo kwa muda wa miaka nadhani kama 20 na nilikuwa nawashwa na kohoa tu, yani sio hata kukohoa, yani ninafanya yani hiyo ndio ilikuwa kohoa yangu, alafu nakuwa na mate mengi mdomoni. Kwa hiyo siku hiyo baba alivyokuwa anaomba, yani aliomba kwa muda mrefu, lakini aliomba maombi ya nguvu mpaka nilikuwa nahisi kuna namna yananipenya. Kwa hiyo akawa nakemea roho ya miwasho, miwasho kwenye koo, miwasho kwenye koo. Nikamwambia Mungu, leo ni siku yangu, sitarudi na hii miwasho itaisha, kwa sababu nilishatumia madawa ikawa imeshindikana.
Kwa hiyo kuanzia siku hiyo kwanza nilianza kusahau. Nikaanza kusahau kama ninawashwa. Ndio ilikuwa siku ya uponyaji wangu.
Kwa hiyo kutoka hapo ikaisha.
Nikamshukuru Mungu, nikawa mzima kabisa.
Mpe Yesu makofi. La mwisho.
Ushuhuda wa mwisho, nimepata mashambulizi tangu mwezi wa 7 mwaka huu.
Ndio.
Nilipata uvimbe kama tonsils zimenitesa sana. Nimetumia madawa, maantibiotiki mpaka vidonda, nikaanza kuhisi dalili za vidonda. Kwa hiyo nilikuwa kila nikimeza dawa lazima nitumie na dawa za vidonda vya tumbo. Halafu nikawa sasa natamani niende kwa mchungaji Laki, lakini napata vizuizi. Mara saa nyingine nichelewe, mara saa nyingine yani kutokea sababu tu ili nishindwe kufika. Basi siku moja nikasikia hapana, acha niende. Nakumbuka siku hiyo pia nilichelewa. Nilipata namba ya 90, lakini nikasema vyovyote vile lazima nifike. Kwa hiyo nilivyofika, hata kabla sijamueleza shida yangu, wakati naomba akaanza kukemea roho ya mauti. Kakemea roho ya mauti. Tulivyomaliza sasa nikamweleza shida yangu, akaniombea, nikaondoka. Jumapili iliyofuata baba akawa anaombea watu sasa, tumejipanga hapa. Kwa hiyo wakati naomba nikaona siku hiyo ni kama neema ilipatikana kwamba kuna watu alikuwa anaongea nao mmoja mmoja. Na mimi nikasema leo iwavyo vyovyote vile, hata asiponiuliza kitu mimi mwenyewe tu nitamwambia. Lakini namshukuru Mungu, kabla mimi sijaongea naye kitu akanieleza roho ya mauti iliyokuwa inanifuatilia kutokana na marafiki niliyokuwa nao. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kuanzia pale. Yaani dawa nilizomeza siku ile Jumapili asubuhi ndizo zilizokuwa za mwisho. Sikumeza tena dawa na ule uvimbe, kwa sababu shingo langu hapa tayari ilikuwa imeshajitengeneza. Ilikuwa imeshajitengeneza shape nyingine. Kwa hiyo kuanzia ile Jumapili ya tarehe, nadhani ilikuwa ni ya tarehe 13. Kwa hiyo kuanzia tarehe 13 mpaka leo mimi niko mzima, simezi dawa. Nilikuwa na meza dawa, kuna dawa nilikuwa napewa na meza ni kidonge kimoja kwa siku. Lakini mimi nilikuwa na meza hicho kidonge kimoja mara mbili kwa siku na bado na meza Panado, lakini bado hazisaidii. Na bado nilikuwa na meza maantibiotiki mengi. Mpaka mimi ni mzima kabisa, namshukuru Mungu.
Toka siku hiyo leo ni mzima mpaka na leo. Yesu amekuponya. Mpe Yesu makofi.